Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Moshi, Kilimanjaro. Miradi mbalimbali ya maendeleo katika jimbo la Moshi vijijini mkoani hapa Kilimanjaro inatarajiwa kuanza kwa utekelezaji wake mara baada ya serikali kuu kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 49.7 kwa ajili ya kuitekeleza. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Moshi, mbunge wa jimbo la Moshi vijijini amesema kupatikana kwa kiasi hicho cha fedha kutaenda kumaliza miradi mbalimbali katika kata ikiwemo ile iliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi. Manyara. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa leo Januari 25 mwaka huu ameweka jiwe la msingi la mradi wa maji Dakaruta kuelekea Magogo mkoani Manyara unaotarajiwa kuhudumia wananchi zaidi ya 80,000. Mradi huu ambao una uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 5.5 kwa siku, mpaka sasa ujenzi wake umefikia asilimia 95 na wananchi wapatao 45,000 wameanza kunufaika na mradi huo uliogharimu shilingi bilioni 3.9. Na jeshi la polisi kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam limewakamata watu wawili wanaodaiwa kula njama na kumuua mwanamke mmoja katika nyumba ya kulala wageni eneo la Tabata Segerea jijini Dar es Salaam. Inadaiwa mtuhumiwa wa kwanza alikodiwa na mtuhumiwa wa pili kwa malipo ya shilingi milioni 1.7 na kumpeleka nyumba kulala wageni kwa madai kuwa mtuhumiwa wa pili alimgharamikia na kumpangishia nyumba, lakini ilidaiwa mtuhumiwa wa pili kuwa mwanamke huyo ana mwanaume mwingine. Taarifa hiyo imetolewa hii leo Januari 25 mwaka huu na kamanda polisi wa kanda hiyo Jumanne Muliro. Imeeleza kuwa chanzo cha mauaji hayo ni mwanamke huyo kukabwa shingo mpaka kupoteza maisha akiwa katika nyumba hiyo ya wageni. Tabora. Mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya magharibi imekataza uvutaji wa aina yoyote ya bidhaa za tumbaku ambayo ni sigara, siga, sigarus, misokoto, shisha, kiko na tumbaku ya unga katika maeneo yote ya umma. Kauli hiyo imetolewa na meneja mamlaka ya dawa na vifaa tiba kanda ya magharibi Christopher Migoha wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake juu ya madhara ya bidhaa zinazotokana na mazao ya tumbaku. Mheshimiwa Migoha amebainisha jukumu la udhibiti wa bidhaa za tumbaku ni la kisheria, ambapo sheria ya udhibiti wa tumbaku sura 121 imekataza uvutaji wa aina yoyote ile ya maeneo ya umma. Shinyanga. Ili kutokomeza matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, askari polisi watendaji wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Shinyanga wamekumbushwa kuzingatia maadili ya kazi yao na kuchukua hatua za haraka wakati wanapowahudumia waathirika wa matukio ya ukatili wa kijinsia ili waliofanya makosa waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Hayo yamesemwa na kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga Joseph Kienge wakati akifungua mafunzo ya kikazi kwa askari polisi watendaji wa dawati la jinsia na watoto yaliyoandaliwa na jeshi la polisi mkoani Shinyanga, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na msikilizaji, katika habari za kimataifa tuiangazie Afrika hii ya Mashariki. Antananarivo, Madagascar. Dhoruba kali iliyopewa jina la Ana imesababisha vifo vya watu 34 visiwani Madagascar na wawili huko Msumbiji na kufanya sehemu kubwa ya Malawi kukosa kuwa na umeme kulingana na takwimu zilizotangazwa hii leo Jumanne na maafisa wa nchi hizo tatu. Dhoruba hiyo ambayo ilianza mashariki mwa Madagascar imesababisha mvua kali ambayo imeleta mafuriko na maporomoko ya ardhi katika mji mkuu wa Madagascar, Antananarivo. Kulingana na takwimu iliyotolewa hii leo na idara ya majanga Madagascar, watu wapatao 34 wamefariki na wengine 65,000 wamekoseshwa makazi yao tangu mwishoni mwa wiki iliyopita. Baada ya kuvuka bahari ya Hindi, mvua kali iliyosababishwa na dhoruba hiyo imenyesha kaskazini na katikati mwa mji wa Msumbiji. Kulingana na idara ya kimataifa ya majanga nchini Msumbiji, watu wawili wamefariki na 49 kujeruhiwa katika mkoa wa Zambezia. Maafisa wa serikali wa Msumbiji na mashirika ya Umoja Mataifa wanakadiria kuwa watu wapatao 500,000 wameathiriwa na dhoruba Ana katika mikoa ya Nampula, Zambezia na Sofala.
Na huo ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari kamili, msikilizaji, usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 za jioni. Mimi ni Elizabeth Njauni na kusihi endelea kusikiliza vipindi bora vinavyoendelea hapa Kili FM Radio kwa maendeleo ya kanda ya kaskazini na dunia kwa ujumla.